Kitu cha kutikisa kitanda. Kitanda kitikisike. Watu wanapeana migongo tu miezi miwili mitatu hawajaonana. Usiumwe na nyonga, usiumwe kiuno, mapaja sibane. Sibana vipi bwana? Mchezo huu lazima uwepo wa halali wa ndoa, ndio tiba ya nyonga, mgongo, nini. Sasa wiki mbili hujaona ndani, au usiumwe kiuno. Sasa dawa ya kiuno, miungu ya dawa ni hii. Wewe ukijua ubovu bovu sio kiuno nini, ujue hapa kwanza unauliza vipi? Mnalala mzungu wa nne? Hebu muda gani? Na wiki ya tatu rafiki yangu. Hata hiyo taabani nikifika nyumbani. Taala usiumwe kiuno. Lakini kila ibada kila siku nne unaingia kwenye mchezo. Upati kiuno wala nyonga. Sasa tunakupa dawa hii nzuri, tunafunga darasa yetu kwa vitu ambavyo vina nini? Lilquwati wal hawiyati wan nashat. Nguvu na kuzalisha wadudu na uhai na kuwa na nishati. Nini ndugu yangu? Chukua kitunguu maji kile. Simple tu dawa. Kitunguu maji kile kichome. Ukishakichoma kimenye, kitwange, kiwe laini kabisa. Halafu kichanganye na kwenye nusu lita ya asali safi. Asali safi nusu lita. Changanya mle. Halafu na samli ya ng'ombe safi kijiko cha chai, korogea mle. Sawa? Halafu tumia hii kwa mkate wa ata. Mkate wa ata ule. Wanasema sio eti mikate ya wagonjwa sukari. Ule si mkate. Mimi na wewe pia tule ule, sio wagonjwa sukari. Pale ndio unapata ule mkate safi. Ule ile ni ngano yake. Mkate wa ata ndo maarufu. Sio ule, sio eti nataka mikate wanaokula wagonjwa sukari. Hilo ni tatizo. Wewe umeambiwa leo hata wewe ule usingoje mpaka ufikwe na maafa. Ule ndio unapata mkate hasa. Ndio maana ukaambiwa hii utumie hii. Usitafute boflo kalia hii. Mkate wa asili ata upate. Ule toelea chovea unakula ule. Alafu uone habari yake. Ule yeye. Tena unakula wakati wa asubuhi hujala chochote. Mkate hapo chukua kama slesi zako tatu au mabanzi ya ata, chukua chovea kula. Mabanzi yako kama mawili au matatu, inategemea na unavyoondoka. Kula basi tena asubuhi. Kwisha. Tulia we, uone inavyotengeneza mambo. Mambo safi kabisa. Na kama anakuwa legelege nini, kwa sababu inatia yuqawi adhalati dhakar. Yani inatia nguvu ile mishipa ya ume. Hayo legelege. Chumba kisimama kinasimama kweli, na akihitaji kushikwa kinaingia chenyewe. Mambo ya kushika ile tena udhaifu huo. Kile kinatakiwa kinakwenda chenyewe. Tena akikosei na jicho moja. Kwa maskhara kiza kinapenya na akendi kwingine. Ndio hiyo inavyotakiwa wanaume awe. Alafu tena unapiga goli goli la uhakika. So vile vitu leo nimepiga goli mbili, sijui hivi tatu tano, hii ndio itakupelekea wewe inshallah kumshusha kileleni. Na ndio ujana dume uko hapa. Kumshusha kileleni, sio kupiga mabao mengi. Ishu kumshusha. Futa shuo lile litoke. Sasa futa mwasho. Hiyo inshallah tutafika hapa. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.